Wakimeza wakitema shauri zao, wape wape vidonge vyao, wakimeza wakitema shauri zao. Leo nina kazi mimi. Ili lijanaume sijui linakuja saa ngapi?
So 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 do ti do ti la so so mi la so. Ah. Ah, mke wangu. Ah. Huko busy na kukuna nazi, busy na kuchati.
Kwa unataka nini labda?
Ina maana kwanza nimefika hapa mimi hujaniona kweli, hata unikaribisha, hata unisalimie.
Tena kukuona nimekuona vizuri Yesu. Acha nisimame vizuri unisikie. Kwa taarifa yako nimekuona uko unakuja huko. Kama unataka kupokewa hapa ni kwako baba. Unafika, unachukua mzigo wako uliokuja nao, unaingia chumbani, unakaa sehemu ile ambayo unataka kukaa. Ila sio mimi wa kukupokea mzigo.
Mwanamke wewe.
Ndio mimi tena mwanamke haswa.
Umeshapata vibisho huko vinakutia kiburi sasa ndio vinakuchatisha chatisha umwe.
Tena nimevipata venye hela na venye msimamo.
Ha.
La ila sio janaume kama wewe. Dume suruali wewe huna lolote.
Usinijibu hivyo mimi mwanamke.
Ndio nishakujibu. Unanifanyaje?
Usinijibu hivyo. Unataka kunipanda kichwani. Unataka kunipanda kichwani. Unataka kunipanda kichwani.
Kona ni Kona niache.
Eka simu pembeni. Unataka kunipanda kichwani mimi. Chukua vitu vyako hapo, unamwachia nani? Unamwachia nani vitu vyako hapo? Ah, toka na vitu vyako hapa. Toka. Ha. Chukua.
Chi chi chintu kumwenzo. Chi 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 chintu kumwenzo. Chi chi chintu kumwenzo. Chi chi chintu kumwenzo. Chintu kumwenzo. Chintu kumwenzo.
Yaani mwanaume kunipiga hivyo? Mwanaume ananipiga mimi. Nabaki na minundu mwili mzima. Huyu mwanaume lazima atamwendea kwa mganga. Mwanaume lazima atamwendea kwa mganga. Haiwezekani.
Binadamu, binadamu, nimekusikia toka mbali, nimekusikia toka mbali binadamu.
Mwanaume kama wewe.
Njoo, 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 ingia ndani, ingia ndani. Hebu kaa chini, kaa chini, kaa chini. Una matatizo makubwa sana. Umefika nyumbani kwangu sasa, una matatizo makubwa sana. Leo ninakushughulikia. Una matatizo. Sasa mimi naitwa Chintu Kumwenzo kutoka Liamba Liamfiba, Liamba Liampololo. Mme wako anakusumbua sana. Sasa ninakwenda kukutambikia, ninakwenda kumaliza matatizo yote, ninakwenda kumaliza matatizo yote, nakwenda kumaliza matatizo yote. Sasa twende kwenye mizimu, twende tukatambike.
Halo.
Haya, anza kukatika, katika, katika, twende, twende, twende kwenye mizimu, twende, twende.
Bwana, leo samaki wenyewe hata hakuna leo. Yaani wanawake wa siku hizi sisi tunatafuta kwa kila hila, tunatafuta kwa kila njia ili tuwalizishe wao. Kumbe mapenzi yenyewe ni ya kwa waganga. Wakina dada wapendwa, kuna nini mitaani? Kila siku kwa waganga, mpendwe kwenu nyumbani. Kama dawa ya mapenzi basi niulize mimi. Umsubiri mumeo anaporudi kazini, mkande kande mabega, mpe pole ya kazini, kisha hapo muulize, bwana unataka nini? Kama ataka chakula tayari kipo mezani, kama maji ya kuoga mpelekee bafuni. Ila kiburi ukali vyamtoa mchezoni. Mume nataka malezi, mpe nyama ya ulimi. Lile neno nakupenda mpenyeze sikioni. Akijitia kuzinda mpapase kifuani, mshikeshike kidevu mtomase maungoni. Ukimuona kanyonda yuko hoi tabani, mkunjulie malinda upate cha uvunguni. Mwache jogoo apande, mwache jogoo apande anywe maji mtungini, kisha mwambie asante akifika kileleni. Penzi uchawi la tosha kumweka kiganjani. Hakupi anachotaka asiwaze kwa fulani. Ukimuomba bazoka atakuletea koni, uilambe kwa hamasa utamu uje sogoni. Hato kunyima kijola, Akifurahi moyoni. Ukikunje kwenye nyonga, jifunge na moja kanga, jipitishe ukiringa kama twiga sebuleni. Mume moyo utamdunda, mtima utamdunda, huba yake itapanda. Huba yake itapanda, hatajihisi kukonda hata ukenda sokoni. Kama bwana akupendi nifuate kwetu nyumbani. Njoo ufike Tasuba kwa baba yangu Makoye unisute hadharani. Ukijitia kiburi ole wako mafulani, asije akakukuta kama ya mwana fulani. Aliifunga safari kwa mganga Buguruni, akamfunika shuka akazama tambikoni, kaongea kimakonde na ngualota jamani, akampa dawa mbili ya chakula na majini. Aliporudi nyumbani akafanya vile vile, akaweka ile dawa na kokoga mumewe. Baada ya kopo tatu akasikia kelele ulipovunjwa mlango, joka limejaa tele, mume kageuka chatu, kabaki ndala na nywele. Kina dada mtupende, lakini isizidie, msitugeuze chatu alafu mtukimbie. Mbonde.
Juma.
Naam.
Mkubwa, huu mzigo kama ametishwa kina dada, ianzie hapa kati sijui.
Hapo hapo.
Ianzie kati.
Hapo hapo.
Kina dada mtupende.
Lakini isizidie mkatugeuza chatu alafu mtukimbie.
Tuanzie kwa wanawake, sio?
Hapo.
Yeah, after all, we are running the world, aren't we? Absolutely. By the way, unajua kwanza, ni wajumbe wenzangu hapa sasa hivi. You know when you first came in,
Ndio.
ulivyoingia, au sio?
Ndio.
Wewe usahau kuingia. Nikawa nawaambia huyu ni Juma Mbonde. I said that like thinking, what are these faces are not? I'm like, this is one Juma Mbonde. Ni yeye tu unamjua.
Naam.
Au sio?
Ndio.
But all I can say is your formation was very original and concept yako pia was creative enough.
Okay.
So I liked it.
Okay.
I liked it. And alafu unajua mwisho wa siku this is educational, entertaining. Kwa wewe umefanya kitu kinaitwa edutainment leo. Kwa well done.
Asante sana.
Hongera sana Juma.
Asante sana.
Bless up sana. Hiyo tunaita maneno kuntu.
Asante sana.
Yaani una maneno.
Sawa sawa.
Hongera sana.
Asante sana.
Yeah, umefanya kazi nzuri, umechapa maneno, lakini japokuwa maneno yalikuwa kidogo yana ukakasi kidogo, lakini umeelewa obvious. Yeah. Kwa sababu ujumbe ulikuwa unafikishiwa, basi ujumbe umefika. Bana, ujumbe umefika.
Asante sana.
Wacha tuone inakuwaje.
Asante sana.
All right.